Habari za Jumapili, wapenzi wafuatiliaji wa paji yetu pendwa ya Kandili ya Diplomasia. Leo katika makala yetu maalum tutakwenda kumuongelea shujaa na mzalendo Luteni Jenerali Silas Mayunga Mtimkavu kwa kuangazia jitihada zake katika kulipigania taifa la Tanzania enzi za uhai wake.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Itakumbukwa Novemba mosi 1978 majeshi ya aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amin yalivamia mkoa wa Kagera. Uvamizi huo ulimsukuma Mwalimu Nyerere kuashiria ushindi kabla vita kuanza. Mwalimu Nyerere aliashiria ushindi kabla hata vita kuanza akisema, sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Hakika kauli hii ilihitaji si tu risasi za kutosha, mizinga au makombora na silaha za kila aina kusimamia, bali mashujaa wa mstari wa mbele vitani. Miongoni mwa wapiganaji waliotwisha zima hiyo nzito ni pamoja na Luteni Jenerali Silas Mayunga sambamba na wapiganaji wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla waliotoa ng'ombe hata kuku kulisha wapiganaji uwanja wa mapambano. Mstari wa mbele katika uwanja wa vita, Luteni Jenerali Silas Mayunga na wenzake walishika hatamu za medani vilivyo. Kazi iliyokuwa moja tu, kufa au kupona, ili kulinda hadhi ya Tanzania. Si tu hadhi ya Tanzania, bali heshima ya wapenda haki duniani. Ni vita hii ya Kagera ndiyo iliyotajwa kumtambulisha zaidi Luteni Jenerali Mayunga ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Uganda. Ilimpambanua kwamba ni mpiganaji wa aina gani akiwa mstari wa mbele. Safari yake kijeshi imegusa nchi za Israeli na Kanada, akihitimu mafunzo ya kijeshi Julai 26 mwaka 1963 nchini Israeli, na miaka 10 baadaye, yani mwaka 1973, akafuzu kozi ya unazimu na ukamanda wa jeshi nchini Canada. Kozi ya ukamanda wa juu wa jeshi alihitimu mwaka 1974 nchini Tanzania. Juni 21 mwaka 1995 ni siku ambayo Mayunga alijiwekea rekodi binafsi ya kushika cheo cha juu nchini, akipandishwa cheo kuwa luteni jenerali, na miezi 6 baadaye, yani Disemba 31, 1995 alistaafu. Mayunga ni kamanda kiongozi, amekuwa mkurugenzi wa mafunzo makao makuu ya jeshi, kamanda wa brigedi ya 202 ya Tabora na kamanda wa divisheni za 20 na 30 za Jeshi la Wananchi Tanzania. Huwezi kuzungumzia operesheni Chakaza wakati wa vita dhidi ya majeshi ya Idi Amin bila kumtaja kiongozi wa operesheni hiyo ambaye ni Luteni Jenerali Mayunga. Katika operesheni Chakaza, Mayunga ndiye aliyekuwa kamanda wa brigedi ya 206. Ndani ya jeshi la Uganda, Mayunga ana historia muhimu. Amekuwa kamanda wa kikosi maalum cha Jeshi la Wananchi Tanzania nchini Uganda kati ya mwaka 1979 na mwaka 1980. Lakini ukiondoa pilikapilika za kijeshi, Mayunga amekuwa mkuu wa mkoa wa Singida mwaka 1977 mpaka mwaka 1978, balozi wa Tanzania nchini Nigeria mwaka 1989 hadi 1998 na balozi wa Tanzania katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1998 na mwaka 1992, yani mwaka ambao alipostaafu. Luteni Jenerali Silas Mayunga alifariki Agosti 5, 2011 nchini India. Hakufa kwa risasi, mizinga wala milipuko aina yoyote, pengine kama familia yake ilivyohofia kipindi yupo vitani, bali alikufa akiwa kitandani wakati wa matibabu yake. Ewe Kamanda Mayunga, tunakulilia. Tunasikitika kwa kifo, lakini tunafurahi umetimiza wajibu wako Tanzania na duniani. Kwa kila kijana wa Kitanzania, hakikisha unaacha alama muhimu Tanzania na duniani ili kuwafunza watakaoendelea kuishi baada ya kifo chako hapa duniani. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Makala hii maalum iliandaliwa na Hilary A. Silayo mnamo tarehe 13 Septemba 2018 na kudhaminiwa kwa msaada wa kumbukumbu za Jeshi la Wananchi Tanzania.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.